Jeshi la polisi kwa kushirikiana na idara ya uhamiaji wilayani Handeni mkoani Tanga,limewakamata raia 10 wa kigeni wakiwa wanatembea barabarani katika barabara kuu ya Chalinze kwenda Segera, kata ya Kabuku, wakisindikizwa na kutelekezwa na wenyeji wao waliokuwa wakiwasafirisha. Ofisa idara ya uhamiaji wilaya ya Handeni Inspekta Dominic amesema wamewahoji raia hao na kubaini kuwa wote ni raia wa Ethiopia walikuwa safarini kuelekea nchini Afrika ya Kusini.
Raia kutoka Ethiopia wako 10 kama wanavyoonekana hapo. Kimsingi sisi tutakamilisha taratibu zetu za ofisi kwa maana ya mahojiano ya awali na uchunguzi na kupata nyaraka mbalimbali ambazo wako nazo ambao vinaweza kutusaidia katika uchunguzi. Baada ya hapo baada ya kukamilisha nafikiri Jumatatu mapema tutafanya taratibu zetu za ofisi kwa ajili ya kuwapeleka ofisi yetu ya mkoa kwa ajili ya hatua zaidi za kisheria.
Mkuu wa wilaya ya Handeni Toba Nguvila amepongeza jeshi la polisi na idara ya uhamiaji kwa kazi nzuri wanaoifanya na kuendelea kubaini wageni wote wanaoingia wilayani humo bila kufuata utaratibu.
Jeshi la polisi, jeshi la uhamiaji, endeleeni kuplant informer wa kutosha waweze kuwapa habari na kuwakamata watu wa jinsia hii wanaoingia Tanzania bila utaratibu. Tukifanya hivyo sisi tutakuwa tumewasaidia wale wa mpakani, kwa sababu hawawezi kuingia bila kupita Rombo, bila kupita mpaka huu wa Horohoro au mpaka wa Namanga.
Tangu tarehe 1 mpaka tarehe 12 mwezi huu, raia 27 kutoka Ethiopia na Somalia wamekamatwa wilayani Handeni mkoani Tanga.
Kutoka kituo cha polisi Handeni mkoani Tanga, Rajabu Athmani, Mwananchi Digital.